Wa Mungu, leo nataka nikupe siri. Ukiweza kutawala fikra zako, unaweza kupata kitu chochote hapa duniani unachokihitaji. Watu wengi tunamtafuta Mungu hatumuoni kwa sababu fikra zetu ziko mbali na Mungu, mawazo yetu yako mbali na Mungu, na mitazamo yetu iko mbali na Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tukiweza kuziteka fikra na mawazo yakamtii Kristo, tutaokolewa, tutabarikiwa na kuwa watu wakuu. Na mimi maombi yangu kwa Mungu leo kwenye maisha yako, fikra zako anza kuzibadilisha. Ni kweli unaumwa, ni kweli unapitia shida, ni kweli unapitia matatizo, lakini mawazo yako yote yasielekee kwenye yale mambo, bali yaangalie kwa Yesu Kristo. Angalia msalaba. Kwa fikra unapozidiverge kutoka kwenye ugonjwa, kutoka kwenye shida, kutoka kwenye tatizo, ukazielekeza kwa Yesu, Yesu unamshawishi aende kudili na lile tatizo. Unamshawishi Yesu aende kuliondoa lile tatizo, kwa sababu akili yako yote imemwelekea Mungu. Ndio maana maandiko yanasema, ukisoma Ayubu 22:21 anakuambiaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, alafu ndipo mema yatakapokujia. Mema ni yapi? Ni kupona ugonjwa, kuondoka kwenye matatizo, kuondoka kwenye shida, kuondoka kwenye umaskini. Haya yote ambayo yamekuwa yakikusumbua. Kwa kumbe fikra zako sio zilenge kuyaangalia haya, bali zilenge kumjua sana Mungu. Moyo wako ndo siri na chemchemi ya uzima. Moyo wako ukimweka Mungu, magonjwa yanaondoka. Moyo wako ukimweka Mungu, matatizo yanaondoka. Moyo wako ukimweka Mungu, vikwazo vyote vinaondoka. Vikwazo unavyovipitia, maombi unayoyaomba yajibiwi, ni kwa sababu ndani ya moyo wako kuna sauti, kuna kelele, kuna mipango, kuna vikao vinaendelea ambavyo vinamuondoa Mungu, vinamweka pembeni. Alafu yale mambo ya kidunia, magonjwa, mateso, maumivu yanatawala moyo wako. Leo ukiweza kucontrol fikra zako, ukakontrol moyo wako, ukampa Mungu, nakupa uhakika kila kitu unachokihitaji kitakuja, kwa sababu wewe hujaumbika kuvifata vitu, kulalamika juu ya vitu, kutesekea vitu. Umeumbika vile vitu kuvivutia vije kwako. Unachotakiwa wewe ni kumweka Mungu kwenye maisha yako. Pandisha kiwango chako cha imani. Ondoa mashaka juu ya kitu chochote. Muogope Mungu tu na kumheshimu yeye, lakini giza usiliogope, waganga usiwaogope, wachawi usiwaogope, shetani usimwogope. Unapoteka fikra zako zikaondoa hofu juu ya vitu vinavyokuumiza, ina maana akili yako itaelekea kwa Mungu anayekupa furaha, na hapo ndipo utakuwa na furaha na amani. Hiyo ndo kanuni ya kiroho. Ukiweza kuizingatia hii, nakupa uhakika kila kilichokuwa kinatesa maisha yako kitaanza kuteseka chenyewe. Kila kitu kilichokuwa kinahangaisha maisha yako kitahangaika chenyewe, lakini wewe utastawi kwa sababu baraka za Mungu zitakuandama usiku na mchana. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.